Karibu kwenye dokezo la afya asubuhi ya leo, na leo tunazungumzia msongamano wa mawazo au ukipenda kwa lugha ya Kiingereza wengi wanaita stress. Na leo tuna daktari ambaye atatufafanulia mengi kuhusu stress au msongamano wa mawazo katika studio asubuhi ya leo. Na ninaanza hivi. Msongamano wa mawazo ni tatizo linaloongezeka kila uchao, si humu nchini tu bali kote duniani kulingana na utafiti. Na wanawake wako katika athari kubwa ya kuathirika na msongamano wa mawazo kuliko wanaume. Daktari atatuelezea hayo yote kipindi chake kikifika. Karibu daktari katika dokezo la afya. Naomba utuambie jina lako, unafanya nini na utueleze stress ni nini ama unaelewa nini mtu akikwambia niko na stress ama msongamano wa mawazo.
Asante sana kwa kunialika leo. Ninayo furaha kuja katika dokezo la leo. Kwa majina naitwa Bernard Mugo. Mimi ni mfanyikazi wa afya katika hii kaunti ya Kiambu. Nafanya kazi katika kituo cha afya kinaitwa Kinoo Dispensary, yani zahanati ya Kinoo. Mnisamehe Kiswahili na mimi kuna penye tulikuwa tunapigana chenga, lakini tutaelewana tunapoendelea. Msongamano wa mawazo yani stress ni tatizo linalosumbua watu kiafya. Ni venye hawaelewi, lakini limekuwa janga kuu katika hii nchi yetu ya Kenya kwa sababu inasababisha madhara mengi. Na alivyosema kuwa wanawake ndio wanaathiriwa pakubwa, nakubaliana nawe kabisa kabisa.
Na kwa nini asilimia ya wanawake iko katika kiwango cha juu kuliko kile cha wanaume?
Okay, hiyo ni swali mzuri. Wanawake unajua ndio tegemeo kubwa la hii nchi yetu ya Kenya. Wanawake ndio wanabeba ule mzigo mkuu katika hii nchi yetu. Mwanamke ndiye anatarajiwa kujua kenye hiyo nyumba itakuliwa, kwa mfano, anatarajiwa kujua kenye watoto watafanya, watakula, wataenda shule kivipi, chenye katika kuliwa katika hiyo nyumba. Tunaona mwanamke ako na majukumu mengi sana, na kwa hayo majukumu yote unapata anapatwa na mawazo mengi. Hiyo mawazo inasababisha kitu inaitwa stress. Na hiyo stress inasababisha aende tu kitu inaitwa depression. Pia kuna asilimia chache ya wanaume pia wanapitia hayo matatizo pia ya kimsongo wa mawazo, yani stress.
Okay.
Yeah.
Na maneno yapi yanasababisha mtu kuwa na msongamano wa mawazo? Na yani in case mtu akijua ako na msongamano wa mawazo, ni nini anafaa akifanye cha kwanza?
Okay, mtu akianza kujua uko na stress, yani msongo wa mawazo, kitu cha kwanza nasisitiza ni communication, kuongea. Najua sio kila mtu ambaye anaweza fungua roho yako. Lazima ukuwe na ule rafiki mmoja ambaye unategemea sana. So lazima ukuwe na hiyo jinsi ya kuzungumza. Tuzungumze, tupunguze stress katika maisha.
Okay.
Yeah.
Na nini kinasababisha msongo wa mawazo katika maisha ya kila siku ya binadamu? Nini haswa kinasababisha msongo wa mawazo?
Asante sana kwa hilo swali. Kuna vitu mingi ambazo zinasababisha stress katika nini kila siku. Itaanzia na community. Community ni the larger person. Katika hii pandemic ya corona, kuna vitu mingi zimetendeka. Kuna kupoteza kwa kazi, wengine wameathiriwa kiafya, wengine watoto wao wanashindwa wataanzia wapi kwa sababu economy imekuwa destabilized, yani economy haiko venye ulikuwa umepanga. So inasababisha watu wanapata kitu inaitwa msongamano wa mawazo. Wanajaribu kufikiria venye tuta make ends meet, yani tutafanya aje ili tuweze kufanya ku make ends meet, yani watu wa survive day to day.
Kumake.
Kwa for example, venye kazi zilikuwa watu wamepoteza makazi, wewe kwa hapo unashindwa, kuna watoto nyumbani, unashangaa hawa watoto shule ziko karibu kurudi, unashindwa school fees nitatoa wapi, chakula nitatoa wapi. Inasababisha mtu kukuwa na kitu inaitwa stress katika hii community. Katika wewe kivyako kijinsi, wewe kivyako uko na stress za maisha, unashangaa nitaanzia wapi? Mimi kama for example, mimi kama Bernard, sasa nikiweza kitu janga linihappenia nikose, pengine nikose kazi, na mimi ndio tegemeo kwa hiyo nyumba, Sitanisababisha nikuwe na kitu inaitwa stress. Mama for example ako na mtoto mdogo, mzee amemtoroka pengine juu ya hii ekonomi yetu, unapata atapata kitu inaitwa stress. Si ni sawa? Ndio, na vitu mingi mingi zinasababisha hiyo Msongamano wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Na naomba utuambie dalili zipi mtu anaweza kuwa nazo ndiposa tuhakikishe kuwa ana msongo wa mawazo.
Oh, hiyo ni swali nzuri. Dalili ya kwanza ambaye inasababisha kujua, unayoweza fahamu kuwa huyu mtu ako na kitu inaitwa msongo wa mawazo ni kitu inaitwa depression. Mtu mlikuwa mnaongea naye vizuri, mnacheka, mnaona nini kila siku, hamkosi kuzungumza naye. And then kila kienda mahali anaenda tu akinyamaza, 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 hataki hadithi na wewe, hataki kuzungumza na wewe, hataki kabisa uhusiano wowote, anataka tu kujifungia yeye mwenyewe. Hiyo bila shaka unajua ako na msongo wa mawazo. Kitu ya pili inaweza sababisha kujua huyu mtu ako na msongo wa mawazo ama stress. For example, huyu mtu unamjua ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye ucheshi. For example, anazoea kumfurahisha mkiwa mahali, alafu ghafla unaona mtu amebadilika, ameanza kukuwa na kitu inaitwa makasiriko. Ukimzungumzia tu kidogo hivi ana burst. Unaona amekasirika, amekuzungumzia neno ambalo huko unatarajia, huyu ni fulani wa fulani amenizungumzia hivi. Hapana, labda kuna kitu inamsumbua. So ukiona mtu ako na hizo, and then kitu kingine inaweza sababu kwanza kuona huyu mtu ako na stress ni mtu ulikuwa unajua alikuwa mzuri, mwaminifu, mwenda kanisa, yani unaona huyu mtu ni mzuri katika macho ya jamii, alafu ghafla bin vu unaona ameanza kujiingisha kwa kutumia mihadarati. For example, ameanza kutumia pombe kupindukia kiasi, nampata akivuta sigara, amegunini bangi. Unajua huyu mtu kuna vyenye ako na msongo wa mawazo.
Kuna
Ndio hiyo.
Okay, naomba daktari utuambie katika watoto wa umri kati ya miaka 2 hadi 5 wengi wao hawawezi jieleza, sivyo?
Ndio.
Lakini mtoto wa miaka 8 hadi 12 akiwa labda na kitu kinamsumbua hapo nyumbani ama upande wa shule, atajitokeza wazi ajielezee. Sasa huyu mtoto mwenye ako katika umri wa miaka 2 hadi 5, utajuaje kama we mzazi hapo nyumbani mtoto wangu ana msongo wa mawazo?
Okay. Utajua. Asante sana. Watoto ni watu hawajui kuficha. Mi napenda watoto sana. Mtoto hajui kuficha lolote. Akianza akiwa na furaha atakuonyesha, akiwa amekasirika atakuonyesha. So ukiona mtoto ameanza kubadilika, alikuwa mtoto ambaye anapenda furaha, mtoto ambaye anapenda ucheshi, alafu ghafla bin vu unaona huyu mtoto ameanza kubadilika, kuna vyenye hana ile furaha alikuwa nayo, mara kona kulia kwingi. Ghafla bin vu, acha nitumie mfano mmoja. Katika jamii watoto, tunasemanga watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka 5, hawa watoto ni very sensitive sana. Ukisema kitu lolote ama umfanyie jambo lolote kwa hiyo nyumba, for example, baba apige mama, mama atusi baba, utaona huyo mtoto atakuwa na absorb, anaenda akijua oh, alafu all of a sudden ugeukie uanze kumshtua. Utaona mtoto amenyamaza, hataki kula, afya yake imeenda chini. Ghafla bin unajua huyu mtoto ai, kuna kitu inamsumbua. So hautarajii mtoto akuje aseme niko na mawazo. Utaona kwa kuwa hataki kukula, amenyamaza sana. Akiona pengine baba ama mama anaanza kulia, ama akianza kuona mtu yeyote ambaye alimuadhiri, pengine alimchapa akamwambia neno mbaya. Unaona huyu mtoto, watoto siku hizi ni wajanja sana. You have to be very careful with what you are doing and what you are saying to these children because they are taking notes. Na kitu kiingisha mtoto hivi kutoka ni ngumu sana.
Okay.
Kutoka ni ngumu sana. So nahimiza sana sana mbele ya watoto tuache hizo vita, kukorofishana na kutusi watoto. Wanachukua nini? Wanachukua notes.
Okay. Tunachukua mapumziko machache, tunarejea baadaye.